WHO laonya watu milioni 10 kupata aina mpya ya virusi vya HIV na watu milioni 3 kupata vifo. Hii ni Nje ya Box TV Update, langu jina ni Christina Mbaruku. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya watu duniani inaweza kushuhudia maambukizi mapya ya HIV zaidi ya milioni 10 na vifo vya watu milioni 3 vinavyohusiana na ugonjwa huo, kufuatia kusitishwa kwa msaada wa kigeni wa Marekani uliosaidia upatikanaji wa dawa za HIV.
Emergencies in Uganda, DRC, Gaza, Sudan, and elsewhere is supported by funding from the United States. As we have said, we regret the announcement that the United States intends to withdraw from WHO, and we would welcome the opportunity to engage in constructive dialogue. There are also actions that the US government is taking that are unrelated to its intended withdrawal from WHO, but which we're concerned are having a serious impact on global health. For example, the suspension of funding to PEPFAR, the President's Emergency Plan for AIDS Relief, caused an immediate stop to HIV treatment, testing, and prevention services in the 50 countries that PEPFAR supports based on bilateral agreements. Although a waiver has been granted for life-saving services, it does not include prevention services for some of the most at-risk groups. Despite the waiver, clinics are shuttered and health workers have been put on leave. WHO is gathering data on service disruptions and supporting countries with mitigation measures, including by filling gaps in supplies of antiretrovirals. The sudden suspension of US funding and the sudden disengagement of US institutions is also affecting the response to global efforts to eradicate polio and the response to mpox epidemics in Africa. In Myanmar, almost 60,000 people, most of them women and children, have been left with no access to life-saving services. And we have limited information about the spread of avian influenza among dairy cattle in the US or human cases. We ask the US to consider continuing its funding at least until solutions can be found.
Marekani kupitia rais wake Donald Trump ilitangaza mwezi huu kusitisha kutoa fedha za misaada kupitia miradi iliyokuwa chini ya shirika lake la misaada la USAID, hali iliyoibua taharuki hasa kwa nchi nyingi za Afrika zilizotegemea fedha za ufadhili kushughulikia ugonjwa huo wa ukimwi. Hii ni Nje ya Box TV Update, langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification.